Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mwaka imekuwa ni jadi kunakuwa na wiki ya Simba. Wiki hii mwaka huu pia itaanza tarehe 1 na siku ya kilele itakuwa ni tarehe 8. Inakwenda vizuri, maandalizi ni mazuri sana, na mwaka huu tutakuwa na vitu vikubwa sana. Tutakuwa na uzinduzi wa vitu vingi sana. Hivi karibuni tu timu ambayo itakuja kucheza na Simba tutaitangaza, lakini niwape hinti tu, ni timu moja kubwa sana itokea Afrika Magharibi, itakuja kukipiga tarehe 8, na wenyewe wana shauku sana ya kuja Dar es Salaam, lakini very soon inawezekana kesho wakashukutwa. Tukishakamilisha na mikataba tumewekeana, tutawajulisheni hiyo timu ambayo inakuja kucheza na mabingwa wa nchi hiyo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2019. Jambo lingine ambalo ni muhimu niliseme ni juu ya usajili. Bodi imepokea taarifa ya kamati ya usajili ambayo inaongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Bwana Mohamed Dewji na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi na mwalimu pamoja na mimi mwenyewe kama mtendaji mkuu. Ripoti ile imepitia mambo mengi mengi ya kiufundi kutoka kwa mwalimu, na mengine yameshafanyiwa kazi na mengine yanaendelea kufanyiwa kazi. Kuna wachezaji tutawaacha kama ilivyo ada, timu yoyote duniani inataka kuweka na kikosi kizuri. Kuna wachezaji tutapeleka kwa mkopo. Bodi imebariki, siwezi kuwataja leo kwa sababu hatujafanya mawasiliano na wao wenyewe, wasingependa kupata habari hizi kupitia vyombo vya habari. Tukishawasiliana nao moja kwa moja tutawajulisheni ni wachezaji gani ambao timu itaachana nao na wapi ambao mwalimu amependekeza waende kwa mkopo. Lakini pia usajili kwa wachezaji ambao walikuwa mikataba yao imeisha, ambao wamehitaji katika timu tumeshaukamilisha, na mmekuwa mkiona kila siku inadondoka moja baada nyingine. Lakini pia kwa wachezaji wa ndani wale ambao tulikusudia kuwasainisha, wachezaji wa ndani tayari tumeshawasainisha, atadondoka mmoja baada ya mwingine. Na kwa wachezaji wa nje sasa ndio shughuli inayofanyika sasa hivi. Kwa hiyo kuanzia kesho au kesho kutwa, ndani ya siku 10 kutakuwa na songo mbingo na patashika kubwa sana ya usajili wa wachezaji wa kimataifa. Na naomba niseme kwamba katika wachezaji wa kimataifa tunajaribu kuleta wachezaji ambao ni bora kuliko hao tunawaacha, ni bora ambao tunalinganisha wacheze na vilabu vikubwa. Hatutaki kusajili wachezaji wa kuja kucheza ligi.